Sasa kulikamata Mwananchi Tanzania toleo la leo. Hili Mwananchi Tanzania toleo la leo linaandika hali kadhalika juu ya kinachoendelea kwenye ziara ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi aliyasema tena jana kwenye moja kati ya mkutano, na hili sisi tutaendelea kusema bila kuchoka.
Ndio.
Joto la uchaguzi 2024 2025 likianza kupanda, CCM jiandaeni kisaikolojia. CCM jiandaeni kisaikolojia. Anaendelea kwa kusema Dr. Emmanuel Nchimbi, uzoefu unaonesha nusu ya wabunge, madiwani na wenye viti huwa hawarudi madarakani. Awataka wanaoshindwa kukubali matokeo kuto kuweka kinyongo pindi linapotokea la kutokea. Lakini hapa ananukuliwa kwenye gazeti Mwananchi, anasema mimi siku moja na hapa na hata niliposhindwa sikulalamika mahala popote. Nawaambia kama wewe ni mwanasiasa na hujawahi kushindwa, basi hujakomaa. Lazima ushindwe kidogo katika chaguzi. Kuna kushinda na kushindwa. Hapa ndicho anachowaambia Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Anawakumbusha tena kwa mara nyingine, jiandaeni kisaikolojia wana CCM, hii mbungi inayokuja hii.
Ndio. Sema huu ujumbe wa Nchimbi kusema ukweli ni ujumbe mzito sana.
Sana.
Kuupokea inabidi
Au Nchimbi anawatisha.
ushushie na maji ya kunywa. Sio kwamba anawatisha, ila anasema ukweli kwa sababu anaamini kwamba kwenye uchaguzi wa mwaka huu kwa maana ya serikali za mitaa, lakini mwakani uchaguzi mkuu, wapo ambao hawatarudi. Yaani hiyo ipo.
Uhakika kabisa.
Wapo ambao hawatarudi.
Na kuna wengine wanatusikiliza hapa sasa hivi, yaani tupo naye pamoja kurudi.
Anajua kabisa hawezi kurudi.
Na kuna mwingine hajui, maskini ya Mungu, anajua atarudi.
Ndio. Na uliniambia pia utanitajia.
Sisi tunamwambia hatarudi sasa. Na niko tayari hapa.
Kunitajia. Karibu.
Niko tayari.
Wa kwanza
Muda unaruhusu huko nana, maana wapo zaidi ya 100.
Hapana, muda hauruhusu.
Hauruhusu muda. Asante.
Kwa wakati
Wanasiasa wajaribu kuelewa kwamba hizi ni nyakati ambazo tunatakiwa kwenda kwa namna ya tofauti na tulivyozoea katika kuzifanya hizi siasa zetu.
ndio
Sasa hivi siasa ni akili zaidi kuliko nguvu, kwa sababu ukitumia nguvu sehemu ya kutumia akili utachosha mwili.
kwa kweli, na ukishauchosha mwili utazeeka mapema.
Hovyo kabisa.
Eh.
Wajua bendera nyingi za kwa mfano za Chama cha Mapinduzi CCM zimewekwa kwenye nyumba za mabalozi.
Ndio.
Yaani kila balozi kuna bendera, kila balozi kuna bendera ya CCM.
Eh.
Hazipo tena, sio ziko wapi? Imebaki tu ile milingoti yao inaitwa mirunda.
Wameondoa? Wameondoa.
Sijui nani ameondoa, yani hata wao mabalozi asubuhi wanaamka wanaangalia hivyo wanaona ubaki mrunda tu.
nyingine zilichakaa.
Ila kweli muda mrefu.
Yaani inapepea mpaka inabaki.
Kuna aina fulani pia ya bendera wanazo Chadema.
Ndio.
Bendera moja kubwa kama shuka.
Eh.
Ina upana mkubwa, yani mnaweza hata ukisema unavyogoa hadi wewe unaogopa. Ni kubwa sana.
Lakini kwa upande wa CCM nadhani tu ni swala la muda tu, kwa sababu kipindi wakati Paul Makonda akiwa katika nafasi yake ya uenezi alizungumza kuhusiana na bendera kuanza kusimamisha tena katika maeneo yote ambayo bendera zao zilikuwa zinapepea. Na nakumbuka tulikuwa tunazungumza na Hitra hapa, that day akazungumza pia, tulimhoji kuhusiana na hilo na akasema ni swala la muda tu, lakini hilo liko.
Kabisa. Kabisa.